Mwishoni ningeomba kwamba sasa kwa wakati huu mwenyekiti, sababu utafunga mwishoni, acha niendelee mimi nimkaribishe mzee wetu Mzimba atupe neno, alafu tuchague kamati zetu mbili, kamati ya mapambano kwa maana kamati ya ushindi, lakini na vile vile na ile kamati ya kuratibu uandaji wa taarifa na kuwasilisha taarifa na ufuatiliaji makao makuu. Simba Mzee Mzimba, karibu sana mzee wangu. Lakini kabla hajasema na kwa kuwa amenyanyuka, mimi nimshukuru sana yeye pamoja na mzee Sakasa na tawi la Lugoba, kwa kiasi kikubwa ametusaidia sana siku ya leo.
Simba! Simba! Mwenyekiti, mratibu, Mheshimiwa diwani, makamu mwenyekiti na viongozi wote wa matawi, tumeongea mengi sana na watu kwa kuipenda Simba mengi alikuwa anarudia rudia, na hayo ndio uone ndio mapenzi yenyewe. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa nimeyapanga ya kuongea, basi nitakuwa nayasema, lakini kwa sababu kila nitakachosema narudia mle mle, lakini maana yangu itakuwa tofauti. Lakini kabla sijaongea, nichukue nafasi hii niwapongeze sana wekundu wa Chalinze. Wekundu wa Chalinze, ukiacha kuitangaza Simba, lakini vile vile wameenda kuitangaza Chalinze yenyewe, kwa sababu gari inapoonekana Mwanza, inapoonekana Sumbawanga, Mtwara, Arusha, wekundu wa Chalinze. Lakini bado kama kuna mwana Chalinze anaishi Arusha atasogea pale, hata akiwa Yanga atasogea pale. Kwa hiyo wametuheshimisha sana kuitangaza Chalinze, na Chalinze naye imeonekana ulimwenguni, kwa sababu ushabiki wa mpira unakwenda mbali zaidi kuliko unakotegemea na macho yako. Na mara nyingi mbunge wetu wa Chalinze Yanga, lakini ilifika mahali nilikuwa nawaambia hao vijana wa Chalinze wasaidie, kwa sababu wanakutangaza wewe. Tunabishana kimalumbano, lakini baadaye anakubali yale ninayomshauri, na naamini hata mratibu anajua namna gani wanapokwama. Nikimwambia mheshimiwa mbunge yule, na yeye anaonyesha mapenzi, kwa sababu ukishakuwa mbunge huna dini, huna klabu, wote wa kwako. Sasa wale wanachukua kipande kingine wanakutangaza wewe kwenye maeneo wanayokwenda. Kwa hiyo leo kikao tumestukizana tu, lakini nasema pamoja na kamati itakayoundwa, lakini iundwe na kamati tena ya kujadili wekundu wa Chalinze tuwafanyie jambo gani. Siku zote mwenzako akifanya jambo zuri lazima utafute maneno ya kumpongeza, na kumpongeza inamfanya waongeze zaidi. Kwa hiyo hiyo talipanga, tutaona namna gani ya kuwapongeza wekundu wa Chalinze. Simba! Simba! Mimi naitwa Mohamed Mzimba, lakini neno Mzimba hili babangu mdogo Yusufu Mzimba akatangulia mbele ya haki. Yeye alikuwa Yanga na Yanga kindakindaki, na aliwachemsha kwelikweli Yanga, Yanga asili. Na atamka haya ili kusudi hata yule asiyojua sasa nimpe kipande hiki akijue, kwa sababu baadaye msende mkanijadili kwenye tunguli. Maana kwenye kushinda hakuna jambo dogo. Mdogo wangu Juma Mpwimbwi hapa kaongea sana, na ndio maana nimemuomba mratibu nianze mie amalizie, kwa sababu anapoongea na karama huna cha kuongea tena, kwa sababu anapita humo humo. Sasa mratibu nani, pamoja na kumtumia message na nini, hakunielewa hilo, kampa yeye kaongea, mimi sina cha kuongea sasa. Simba! Simba! Sasa msiende mkaniroga kwa ajili ya jina la Mzimba, yule babangu mdogo tu. Lakini mimi tangu mdogo, tangu nasoma, anatulazimisha tukatungia, tunaenda pale Yanga, tunamsubiri pale, tunarudi naye nyumbani usiku.